Sasa Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida na atafuatiwa Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya.
Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru kwa kunipatia nafasi hii na nimpongeze Waziri wa Maliasili Mheshimiwa Kigwangalla, naibu waziri wake Mheshimiwa Kanyasi, katibu mkuu Mr. Mkenda na wakurugenzi wote ambao wanaongoza hizi taasisi za TANAPA, Ngorongoro, TFS pamoja na TAWA. Mwaka huu mimi tumepata bahati katika kupata nafasi ya kuzunguka katika kutangaza utalii kwa kupitia sheria na haki za walemavu ambayo imepitishwa mwaka 2014. Basi tumepata walemavu kuwa mabalozi wa utalii Tanzania. Tunashirikiana na walemavu wenzetu duniani kuwa Tanzania yenye kuwa karibu na walemavu inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi ni Mama Selous, mimi ni Mama Tembo na mimi ni Mama Mjusi. Ninashukuru na namalizia kipindi hiki kuwa tembo Tanzania wameongezeka vya kutosha, na wanyama ambao walikuwa tayari majangili wanacheza nao wako katika mazingira salama, na hii yote kutokana na utendaji mzuri wa mawaziri wetu hawa na watendaji wao kusimamia swala la wanyama hawa kuendelea kuweza kuishi wakiwa tulivu katika nchi yao ambayo ni asili yao. Selous ilikuwa ni Selous kama wewe unavyoifahamu, ulikuwa Liwale, unaijua Selous ya tembo. Leo nenda Selous, tembo wako huru. Ukienda Serengeti, tembo wako huru, simba wako huru. Mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda wanyama wetu ili kutuletea utalii endelevu. Wenzetu Ivory Coast walikuwa na wanyama kama hao, sasa hivi ni kama historia. Mheshimiwa Spika, ningeomba tufanye utaratibu wa mabadiliko kidogo katika wizara. Wanapotangaza kanda ya ziwa inajulikana. Wanapotangaza kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma inaachwa. Ningependa badala yake mikoa ya Lindi, Mtwara watumie Mtwara Corridor. Itatusaidia sisi kutujua kama msaada huu au vivutio hivyo vinavyopelekwa kusini, urithi huu unaotaka kuchanganyishwa Tanzania usiwekwe tena, usijumuishwe kusema nani mikoa ya kusini, hapana. Tuwekeni katika mkanda wa Mtwara Corridor, tutajua kama na sisi tumo. Kwa vile maeneo yote yameainishwa ya maendeleo, lakini Lindi, Mtwara hamna. Hivyo Mtwara Corridor imeachwa katika masuala ya utalii na maendeleo ya utalii. Mheshimiwa Spika, leo tunazungumzia janga kubwa la corona, janga kubwa la mafuriko ambayo imezikumba Wizara ya Maliasili na Utalii na kuifanya uchumi wa wizara hii kudorora vibaya mno. Napenda kutoa ushauri mmoja. Tumeona IMF wameamua kutaka kutoa mikopo. Tumeona World Bank wameamua kutoa mikopo na nchi mbalimbali ambazo zimeamua kutoa grant mbalimbali kuhakikisha kipindi hiki uchumi ambapo umedorora wao wataweza kutoa misaada au mikopo kwa kuhakikisha tusiumbe na tusitetereke. Nataka nitoe angalizo, na wewe kama mdau wa maliasili, andaa mara moja, weka kamati au tume maalum itekee kimbizana, manake hii ni muda mfupi tu. Awali kuli wenzetu wa Kenya wameifanyia haraka na tayari wameshapokea pesa kama mnavyosikia. Kenya wamepata, Rwanda wamepata, sisi Tanzania mpaka leo hatujui, je, tuliomba au hatukuomba? Sasa tusikutane na kusema awali kuli hii ambayo inawasaidia wenzetu, sisi itakuwa kama ni gumzo. Wenzetu wameshapata misaada, wameshapata, wanaweza kujenga mabarabara kipindi hiki, sisi tutakuwa tumekosa hiyo grant au mkopo ambao ungeifanya leo mashirika yetu kama TANAPA, Ngorongoro, TAWA, TFS wafaidike na hiyo mikopo, waweze kutoka na waweze kujitegemea. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia sana hilo. Leo tunaiona TANAPA. TANAPA, Ngorongoro, TAWA ni taasisi ambazo kwa mfano Ngorongoro na TANAPA ni hifadhi. Hivyo watu wanachanganya hifadhi na mashirika ambayo yako kibiashara. Hizi ni hifadhi, lakini watalii wanakuja mle ndani ya hifadhi, hivyo ndio inapatikana mapato ambayo yanaleta msaada kuweza kusaidia uchumi uweze kusaidia kuboresha. Na kama kuboresha ndio huko wanakuwa karibu na majirani kama vile Serengeti kupeleka misaada ya ujirani mwema. Wizara ya Fedha ina kigugumizi kikubwa, na wewe Mheshimiwa Spika ni shahidi. Tozo wanazozitoza kwa TANAPA kwa ajili ya miradi ya skip Kwa kweli haistahili, ni kama kuwaonea. Tozo wanazotoa kwa ajili ya kujenga mabarabara, unapiga tozo, kwa kweli wanawaonea. Sasa leo tunaona TANAPA imesimama, haina mishahara, pesa zote zimeshaondoka. Je, itajiendeshaje? Na kama jiendeshi, ina maana sasa hivi baada kama tutakuwa corona hii itachukua mwaka mmoja, TANAPA tumefunga, Ngorongoro tumefunga. Ni wakati mwafaka. Mheshimiwa Spika, tumia nafasi yako kuiweka tume maalum itakayosaidia serikali kwa kuhakikisha mashirika haya yasije yakafa, yana wafanyakazi 5,500,000. Utawaweka wapi? Ajira zao utapatikana wapi? Mimi natoa angalizo kwa vile nimekaa humu ndani kwa muda mrefu na uzoefu, na wewe ulikuwa mwenyekiti wangu mwaka 2005. Umenifundisha mazuri na leo nimekuwa humu ndani kama ni balozi wa kutangaza utalii na wanyamapori. Bila juhudi zenu nyie mimi nisingefika hapa. Hivyo na hili lichukue kwa umakini, uhakikishe mashirika haya yasije yakapotea au yakaanza kufa. Ninarudia tena. Leo Tanzania hii tuna misitu. Hii misitu leo tunaona China wamefaidika na misitu kwa ajili ya kutengeneza madawa ya asili kwa kupitia misitu yetu. Lakini ni eneo ambalo liliachwa nyuma kwa muda mrefu, tulikuwa tunaangalia TANAPA, tunaiangalia Ngorongoro, ndio. Lakini je, idara ya misitu ambayo inahitaji misitu iwepo na kitengo maalum ya misitu ambayo ya tiba ya asili ya misitu hii itasaidia kipindi hiki tupate mazao yanayotokana na misitu ambayo itasaidia katika kufanya nini, kuweza kuleta tiba katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nilipata bahati, nimehudhuria mikutano ya COP20. Nilikuwa katika mkutano wa COP25 ambao ulifanyika Madrid. Haya tunayazungumza floods, sijui COP nini, yote walikuwa wameshazungumza, walijua kama kutatokea pandemic katika baada ya muda fulani. Lakini mimi nilichojifunza, nyinyi tunawanyima viongozi wetu kuhudhuria katika mikutano mikubwa wakapata taarifa mzito ambazo zinakuja kusaidia nchi. Tunakwenda mikutano ya WTO, hakuna waziri wa maliasili anayekwenda akajua nini kinafanyika mle. Wenzetu Kenya wamekwenda, miradi yote na granti zote zimepelekwa Kenya. Kwa vile nini? Hamwaruhusu kila Mheshimiwa Kanyasu kwenda, hamwaruhusu mawaziri kwenda, wamekaa hapa ndugu yangu, hawana wanalolielewa zaidi ya kuzunguka Tanzania. Katika swala la maendeleo, jifunze ndani na jifunze nje, wenzenu wanafanya nini. Mimi nawaomba tutoe nafasi ya pesa maalum, fandi maalum kwa ajili ya hawa viongozi kwenda kutembelea mikutano mbalimbali. Watakutana na magranti ya mikaa kule. Sisi hatuyatumii, tunatumia hela ya ndani. Hela ya ndani haitatutosheleza kwa miradi ya ndani. Nimekwenda mimi katika mkutano wa COP 25 Madrid, Wakenya zaidi ya 80 wamekuja, wengine wamekaa nje kama maobserver na wengine wamekaa wataalamu kuona kinachofanyika mle ndani. Pale pale wanaandika maandiko, wanatoka pale wanakabidhi maandiko. Sisi tunakwenda kama riziki. Nimekwenda pale kama kusema nini na interest ya vitu kuona kinachoendelea. Ninataka nitoe mafunzo haya. Wale kwenda katika COP25 waje waitaarifu bunge wamejifunza nini, hizi grant zinafanya nini. Ina maana watu wanakwenda na kurudi hawana ripoti wala nini kinachoendelea kule. Matokeo yake tunapitwa na wakati. Wenzetu wa Kenya wanatukimbia, Waganda wanatukimbia, Wanyarwanda wanatukimbia. Sisi tuko wapi? Kigwangalla yuko wapi? Mbona apelekwe katika mikutano kama hiyo? Nani Kanyasu yuko wapi? Mkenda yuko wapi? Kijazi yuko wapi? Mmejikuta mmewafunga ndani ya chungwa hawatoki, lakini matokeo yake kutoka. Leo tumeshakuwa katika disaster kubwa. Ukiachia floods, barabara zote Ngorongoro zimeharibika. Barabara zote Serengeti na madaraja yote Ruaha yote yamekufa. Tunahitaji granti. Na granti hii ndani hatuna uwezo mkubwa katika taasisi zimesha collapse. Ningeomba unda tume mara moja iende kwa action with solution ambayo itatusaidia kuhakikisha tunaandika miradi mara moja, isiye tukapitwa na wakati. Tuna only 6 months kuhakikisha watu hela hizi zitakuwa zimeshatumika na wenzetu wameshatuacha. Tukirudi baadaye ikiisha corona, na sisi tutakuwa tumeendelea vizuri. Janga la corona tujitambua ni ugonjwa ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua lini ataumaliza hili janga. Hivyo tusiwe na hofu. Binadamu ulizaliwa na utakufa. Lakini je, tukikaa ndani tutafanya nini ndani? Hakuna kitu. Leo nikuulize Mheshimiwa wangu Spika, watu walikuwa kama Magomeni, nyumba moja na watu 20.
Unawaambia mimi nakuweka nakufanyia lockdown. Umemweka lock up huyu. Hii lock up hii utamtoa lini katika hii lock up? Ina maana atakuwa asifanye kazi, watoto wake wasipate chakula, umeweka jela, huna cha kumpa na nchi haina uwezo wa kumpa yule mtu. Ninaungana na Mheshimiwa Rais, hakuna lockdown hapa, watu waende wakafanye kazi. Tanzania ya wafanyakazi wafanye kazi, tuweze kuleta uchumi. Uchumi huu utatusaidia hata sisi angalau na watoto wetu waweze kuja kufanikiwa. Kipindi hiki kigumu sio kipindi cha kulaumiana, ni kipindi cha kusimama, kila mmoja afanye kazi, na katika kufanya kazi hii itatusaidia nchi yetu kuitoa kutokana na umaskini. Tuko katika ushindani wa kibiashara, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Riziki, nakushukuru sana.
Allahu Akbar. Mimi naunga mkono kwa 100%.
Asante sana, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Riziki Lulida.